Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, leo kwa mara nyingine tena tunakuja katika vipindi vyetu vya adhkar na dua pamoja na mada mbalimbali zinazohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Mada leo inasema usilale bila kusoma jina hili mara 100 la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunakwenda kuangalia kati ya moja ya majina matukufu kabisa ya Allah ambaye Mungu anasema walillahi lasmaul husna fad'uhu biha, kwamba anayo yeye Mwenyezi Mungu majina yake mazuri, basi nasi tumehusiwa na tumeambiwa tumuombe kwayo majina hayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo bimashiati llahi Ta'ala, kwa mapenzi yake na matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakwenda kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina hili. Bimaana pale utapoingia kitandani baada ya kusoma dua mbalimbali za kulala, basi kabla hujaweka ubavu wako kulala, ebu nenda kasome dua hii, nenda kamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni katika majina yake makubwa kabisa, majina ya sifa, basi nenda kamuombe kwa jina hili. Jina hili ambalo leo tunakwenda kutumia ni jina gani? Na nikuombe wewe ambaye unapita kwa mara kwanza katika chaneli yetu hii na bado hujasubscribe, subscribe ili uweze kupata hizi darasa kwa urefu zaidi. Jina ambalo leo tunakwenda kumwomba nalo kwalo Mwenyezi Mungu ni jina lake Al-Maliku. Al-Maliku ndio jina tunakwenda kumwomba nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Maliku maana yake Mwenyezi Mungu ni mfalme na yeye ndio mwenye kumiliki vyote vilivyomo baina samai wal ardhi, kati ya mbingu na ardhi, basi mmiliki wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio tunakwenda kumuomba. Jambo la kwanza utakachofanya, utaleta istighfari mara 100. Bimaana utasema astaghfirullah, astaghfirullah, istighfari mara tatu tu, mara tatu tu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ukimaliza hapo, utamwambia Mwenyezi Mungu hata kwa lugha yako ya Kiswahili, ya Rabbi, wewe ndo Al-Maliku, wewe ndo mfalme, wewe ndio unamiliki vyote vilivyomo kati ya mbingu na ardhi. Wewe ndio unamiliki kila kitu katika hii dunia. Ya Rabbi, mimi nina shida ya pesa, hali yangu ni mbaya, na kuomba nijalie pesa ya Rabbi. Pesa ipo ndani ya miliki yako wewe Allah, na kuomba ya Rabbi wewe nijalie pesa. Hakuna mwingine wa kumuomba zaidi yako wewe. Wewe ndio maliku, wewe ndio mmiliki wa kila kitu. Kama shida yako nyumba, mwambie ya Rabbi, mimi nateseka, nakaa nyumba ya kupanga na nyeseka kodi. Mwambie kwamba katika swala la nyumba, kwa kunijalia mimi kupata nyumba ni wewe ya Rabbi, hali yangu ni mbaya, maisha yangu magumu na nyeseka. Utamwambia kile ambacho wewe unachokihitaji, kama ni gari, kama ni pikipiki, kama ni nini, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabla hujaenda kumwomba kwa jina lake. Ukishamaliza kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba shida yangu mimi ni gari, shida yangu mimi ni pesa, shida yangu ni kadha, na wewe ndio Al-Maliku, wewe ndio mfalme, wewe ndio mwenye kumiliki kila kitu, utakwenda kulisoma jina hili mara 100. Lakini hautaanza na alifu, utaanza na ya. Utasema ya Maliku, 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 ya Maliku. Utakwenda na neno hilo ya Maliku, ya Maliku mpaka mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza kusema ya Maliku mara 100, ndo kuna dua utakwenda kuihitimisha pamoja na jina hilo. Na wallahi ndugu yangu Muislamu, nikupe siri, kama utasoma jina hili la Mwenyezi Mungu, utasoma aliyakuwa umehudhurisha moyo wako, ukasoma aliyakuwa na yakini kwamba hiki ninachokiomba Mwenyezi Mungu atanijibu, ukasoma aliyakuwa ukawa na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanijibia maombi yangu, Allah atakujibu shekhe. Tatizo kubwa letu sisi tunapoomba dua tunakuwa hatuna yakini na hatuamini kama Mwenyezi Mungu atajibu maombi yetu. Hii ndio shida kubwa tuliokuwa nayo. Hasa ninakuhakikishia, nenda kamuombe Allah kwa jina lake hili Al-Maliku. Wallahi ladhim, mwambie Mwenyezi Mungu kile ambacho unachokihitaji. Mwambie Mwenyezi Mungu kile ambacho wewe una haja nacho, hata kama asikupe leo, hata kama asikupe kesho, amini maneno yangu, Mwenyezi Mungu atakupa.
Usikate tamaa, na ukimuomba Mwenyezi Mungu usimuombe mara moja ukaacha, zidi kumuomba, zidi kumuomba, zidi kumuomba. Na hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anapenda kuomba mara kwa mara. Kwa hiyo ukimaliza hiyo ya Maliku mara 100 utasoma dua hii. Utasema Allahumma ya Maliku, e Mwenyezi Mungu wewe ndio mfalme. Ya Malikal Mulki, wewe ndio mfalme wa wafalme. Biyadika kulla shay'in, kwako wewe kuna kila kitu. Aslih li shani kulla, kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitengenezee mambo yangu. Warzuqni taatika, na unijalie mimi niwe mwenye kukutii wewe. Wasrifu anni ma la yurdhika, na uniepushe mimi na yale ambayo ewe Mwenyezi Mungu usiyoyaridhia au usiyoyapenda. Waj'alni min ibadika salihin, na unijalie mimi niwe miongoni mwa waja wema. Hii dua nitaiandika hapo juu hapo chini inshallah, kwa yule atakayetaka kuichukua basi ataichukua na aende akaitumie na aende akaifanyie kazi. Ichukue inshallah na usilale, usiweke ubavu wako kitandani, omba kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakutengenezea majambo yako biidhnillahi taala, kwa sababu yeye ndo Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndo anakusudiwa kwa haja. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa. Yeye Mwenyezi Mungu hana mfano chochote. Nenda kamlilie Allah siku ya leo, Ijumaa ya leo, kwa jina lake hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Maliku. Na kama utaweza basi unaweza kusoma na ile aya inasema Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tunzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha', na kuendelea mpaka mwisho wa ile aya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.